Pata habari zetu kwa haraka, bonyeza subscribe kisha alama kengele itakayokujia. King for the best quality.
Mluguru ni mtu mmoja mzuri tu, ni mganga mzuri sana. Mganga mzuri, ila uganga wake yeye ni ule wa kukinga. Ukienda kwa ubaya kwa Mluguru kiukweli hutoboi. Kwa Mluguru ukienda kwa ubaya hutoboi.
Balaa.
Ni balaa, ni shida yule mganga wa hatari. Ila mimi naona kwa Abdulkadri yule mganga alikuwa ananifundisha vizuri sana. Abdulkadri yule bwana ni mganga mmoja hatari sana. Ni balaa. Na atakaye mtaka mimi nitampeleka tu, atanichangia chochote kitu, na venye sasa hivi sina maisha. Mimi mtu yoyote nampeleka. Abdulkadri kama wakimtaka Mluguru kokote nitawapeleka kwa sababu wote ni walimu wangu. Ila mwalimu mzuri basi ngoja niishie hivyo. Mwalimu mzuri wote watamjua. Ila ndio mwalimu wangu mzuri ambaye mimi mwenyewe kiasi kwamba na tiba tatu za watu watatu, walimu watatu, lakini nilikuwa namuogopa. Yule mwanangu yule haangalii cha mganga, haangalii cha nani, yeye anakuloga. Yeye anakuloga. Unaona? Basi yeye aliponifundisha yale mambo ya black, yale black akaja akakosea masharti, mwisho wa siku nikaanza kujulikana kwenye mitandao. Tukaenda hivyo, tukaenda nikawa naendesha familia yangu. Mluguru akaja akanishauri nioe. Na mimi sikukubali kushauriwa na Mluguru peke yake, nikaenda kwa walimu wangu wote. Jamani, mwalimu wangu mmoja, mwalimu wangu wa kwanza kunifundisha akasema kwamba mimi nioe. Akasema sio mbaya, wazo zuri, wazo zuri. Oa. Ndio kumuoa Irene, kubadilisha jina. Unajua Irene jina lake nani anaitwa Aisha. La Kiislamu. Anaitwa Aisha. Nikamuoa Irene. Yaani mwenyewe akawa ananiita mandai ndai, yani nikajikuta nina mikosi zaidi ya mikosi. Sababu nikawa nimepanga chumba na sebule, yani kwamba mimi mke wangu tunalala chumbani, dogo analala sebuleni pale. Tukawa tunaenda tunafanya kazi hivyo, lakini Irene akawa ananiletea mindai ndai, mara wanaume, mara hii. Na mimi kiukweli sija kufikiria kumloga yani yule mwanamke, yani kwa ngoja nimloge. Na mimi nilikuwa nategemea mapenzi ya kweli kabisa kutoka kwa Irene. Sija kufikiria kumloga, sija kufikiria kumfanya chochote. Basi dada yake kipindi hicho mimi ndo nina hela sasa, dada yake anakuja. Shemeji, tuomba twende bichi, tusaidie hata hela kidogo. Mimi hela nilikuwa nashika babu. Mimi nilikuwa nashika ndugu yangu. Tusaidie hela kidogo twende bichi. Chukua nenda, wanaondoka na hali mdogo wangu. Nilikuwa naogelea huko hali na nikija namuuliza vipi umeishije huko? Ah, kaka fresh mashemeji, yaani mwenyewe nimependa yani na wewe. Mimi nikimsikia kama mdogo wangu kafurahi, mimi nafurahi zaidi. Yaani nafurahi zaidi.
Sawa, na hiyo huyo mdogo wako umeweza kumzungumzia kwa ukubwa sana. Je, tunaweza tukapata siku pia kuweza kuzungumza naye?
Ya, yupo. Yupo sasa hivi ni mkubwa ujue, yaani sasa hivi anakaribia kunipita hadi urefu, yani unaoniona mimi hivi.
Unajisikiaje lakini baada ya kuweza kumfanya mdogo wako pia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu akawa mkubwa, umemlea na hivyo mpaka sasa hatua aliyofikia?
Namshukuru Mungu. Namshukuru Subhana wa Ta'ala. Mungu ndio kila kitu, asikwambie mtu. Mimi mwenyewe mganga, lakini huwezi amini namuomba Mungu. Namtegemea Mungu, Mungu ndio kila kitu.
Lakini uganga sasa hizi umeacha au bado?
Sasa hivi ndugu yangu uganga sitaki tena. Sasa hivi yani natangaza tena, jamani jamani, uganga mimi sitaki.
Amesema baba mimi mganga lakini namshukuru Mungu, watu wanaanza kusema tena.
Yaani mimi ni mganga, nimepitia kwenye uganga. Lakini namshukuru Mungu na namuomba Mungu. Umeona yale mambo yapo. Na mimi niko na majini. Majini ya hatari. Kwa mimi kupangia kitu, yani nikisema nifanye kitu nafanya kitu kweli. Na hizi wenyewe mmeona matukio yangu. Na sio yale tukio mlioliona wenyewe, mliona tukio la black tu. Hamjaona matukio yangu ya huko nyuma. Mimi nishamgandisha mwanamke, kaingia guest na mume wa mtu kaganda huko amegandiana. Nishamkamatisha mwizi kwa alikuwa anaiba, nimemkamatisha. Huko mpaka leo wanahangaika. Haya, kuna mwingine alikuja pale kakatwa mapanga yule, tukamkamata aliyemkata mapanga naye alikuwa ni mwizi. Kwa shamba lake.
Ukufikiria kuweza kufanya kitu kwa huyo ambaye alikupiga kisu?
Nilimsamehe na Mluguru ndo alinishauri nimsamehe kwa sababu nilikuwa na moyo wa kusamehe, nilikuwa na moyo mzuri, na ndio maana nikapendwa kwenye majini na kwenye mizimu ya uganga. Nikapendwa.
Sasa hizi kwa harakati zako unadili na kitu gani?
Sasa hivi kama unavyoona na boda boda hili hapa nahangaika nalo sasa hivi la bosi. Nimechukua mkataba, kama nikimaliza mimi nitakuwa bosi na natafuta na nini nipange maisha yangu yaende.
Na umeweza kuwataja watu wawili, umesema kama ni walimu wako. Kwa sasa ni mwalimu gani ambaye uko naye karibu labda pia kwenye mambo ya hapa na pale?
Abdulkadir. Abdulkadir bwana, uwaga kuna vitu ananiita mimi nikamsaidie sana, kwa sababu mimi nina vitu vingi na ni mjuzi wa vingi. Ananiita nikamsaidia, au yeye ananiita, kuna labda kazidiwa na wateja. Njoo basi unisaidie kitu fulani, unaenda unamsaidia. Njoo basi kanichukulie mteja wangu sehemu, unaenda unamchukulia. Na mimi atakaye mtaka huyo mwalimu kwa chochote, kwa tatizo lolote, kurudisha mpenzi, yaani kama unamtaka mpenzi alafu yeye hakutaki, yaani kama umezulumiwa, umetapeliwa, ndugu yangu nitakusaidia. Lakini nawe mwenyewe unayotaka kukusaidia uniangalie kwa chochote kitu. Sio unanipigia simu, oh, wewe sijui njoo nielekeza, sijui kwa mimi sikuelekeza, utaniona mimi na roho mbaya, nisaidie chochote kitu. Mimi sana nitakusaidia. Sababu wengine anakupigia simu, kwa Dr. Mluguru, hata salamu hamna. Kwa Dr. Mluguru wapi? Eti hebu nielekeze. Ah, nyie jamani, mnakosea bwana. Sasa hizi salamu naendeleaje kati watu ndio wanajua hali yangu ni mbaya. Mtu anakupigia, samahani kaka, nielekeze kwa Dr. Mluguru. Jamani, sio kweli. Yupo na huyo mtu yupo na atakuwa ananisikia mwenyewe. Yupo, basi kweli hata wastaarabu. Nichangie chochote kitu, hata 2000 mimi napokea, mimi nakuelekeza, hata buku nakuelekeza. Ila mwalimu wangu huyo mwingine yuko Tabata, kwa sababu sasa hivi Mluguru yuko busy. Maana sasa hivi nasikia yuko wapi? Zanzibar, kutoka Zanzibar na Dodoma. Yuko busy. Kwa hiyo sasa hivi kumpata, hata kama mkimpigia simu mnakuwa mnafanya kazi bure. Lakini hapo mimi yani kama hivi mimi nikikupeleka mimi kwa mwalimu, mimi nakusimamia mpaka tatizo lako linaisha. Na wewe ukimaliza unanisaidia chochote kitu na ukilizi.
Unahakikisha jamaa danganyi.
Na hakikisha jamaa hadanganyi, yani unafanywa kazi yako mwenyewe unaona matukio yako, yani tatizo lako likiisha, mpe mzigo wake, basi na mimi utaniangalia chochote kitu, hata ni buku 2000 elfu ngapi. Mimi utaniangalia, mimi nitakuacha, utaenda na mambo yako, utaendelea na shughuli zako. Najua mwanzo wa kujuana ndio mwanzo wa kuleta kitu kingine zaidi, na mwanzo wa kupata msaada mwingine zaidi. Kwa hiyo mimi nikikusaidia wewe, najua na siku nyingine pia natengeneza maisha ya baadaye kwako wewe. Ipo siku utakuja utanikumbuka, da, Mustafa alinisaidia kunipeleka kwa mtu fulani, kwa mambo yangu yamekaa vizuri. Inshallah, sio swala. Tutasaidiana, tutasaidizana.
Kuna jambo ambalo pia linachanganya wengi, napata simu baadhi kusema ulishawahi kupokea pesa za watu alafu kufanya kazi.
Ndugu yangu, hilo nalikataa. Kuna mtu nahisi ametumia laini, sijui laini gani, sijui mimi namba yangu kiukweli. Toka mwenyewe unakumbuka sije kutoa namba yangu, na leo unakumbuka nilikukatazaga kutoa namba zangu kwa mtu yeyote, hata mtandaoni sikutaka namba yangu itoke.
Kuna namba ambayo ilitajwa pale.
Sio ya kwangu. Labda Black alikosea namba wakati anataja. Alisave namba vibaya akakosea namba. Ndio hivyo. Ila sasa aliyokosea namba kiukweli amefanya makosa, kwa sababu ananiharibia mimi jina langu, alafu anatangazia kwa watu vibaya. Kwa sababu unapomchukulia mtu hela, na sio kama kachukulia sijui buku buku 2000, mwingine milioni 5, mwingine 200,000, mwingine 300,000. Napata hizo taarifa nyingi nyingi. Sijui kuna mwingine sijui nini nini, lakini mimi kiukweli siri za wateja sizitaji. Walioibiwa, waliodhulumiwa, inshallah Mungu atawasaidia. Na kuna mtu tulikuwa tunagombana kabisa kwenye simu, ni mdada, ila simtaji wala sina nini. Anakuja kuniambia bwana, oh, mimi nimekutumia hela kwa namba yako hii, mpaka akanitumia na clip ya kwanza ambayo mlitaja namba yangu, mimi sikuwepo. Unaona, na hiyo sio ya kwangu, ile namba iliyotajwa sio ya kwangu.
Ile namba haikuwa ya kwako.
Mimi namba yangu ni moja tu, mwisho 34 Airtel. Lakini hiyo namba nyingine mimi sijui. Kwa hiyo kama mmetuma hela huko mmepigwa simu, jamani, mimi sio mimi. Huko mmepigwa. Tunasema wabongo anakuambia umepigwa. Ila mimi kiukweli ndugu yangu sijawahi kupokea hela ya mtu yoyote ambaye
Unamwambia nini huyu ambaye labda aliweza kuendelea kupokea pesa za watu?
kiukweli ndugu yangu unakosea. Pia unanichafulia mimi na unamchafua huyu mwandishi wa habari. Unatukosea sana ndugu yangu. Kama kweli alikosea kutaja namba Black, basi ndugu yangu hiyo tabia acha. Kwa sababu utakapochukua sheria Usio katuona wabaya, nataka kufuatilia, usio kaniona mimi mbaya mwisho wa siku. Kwa hiyo ndugu yangu kuwa makini bwana. Watu mimi wanalalamikia, alafu watu hawakuoni wewe mbaya kwa sababu haujaonekana. Mimi ndo nayeonekana. Kwa hiyo kuwa makini, kuwa take ya mwanangu. Ukiwapiga watu wapige kivyako, yani tafuta njia nyingine ya kuwapiga, ila usiwapige kutumia jina langu mimi. Yeah. Ndio hivyo ndugu yangu.
Sawa, mimi nataka tutafute siku pia tuweze kuongea na mdogo wako.
Yupo hata kesho kitaka, hata kesho kitaka unampata. Yupo tu nyumbani pale. Toka Ilini alivyotufukuza mdogo wangu ni hataki kumsikia Ilini. Yaani hataki hata kumuona kiukweli, kwa sababu kanidhalilisha, alikuwa analetea wanaume sijui nini. Na anajua kabisa kiukweli mdogo wangu mimi nilikuwa, yani anajua kabisa kaka kwa Ilini ni mdhaifu. Umeelewa? Lakini mwisho wa siku mimi sasa hivi nishapeleka talaka ujue babu. Lakini mimi nishapeleka talaka kwao, kapokea dada yake. Talaka zote tatu. Sitaki tena mahusiano sasa hivi. Sitaki. Kwa hiyo afanye ya kwake sasa hivi, sijui yuko kwa wapi atajua mwenyewe. Ipo siku ndo tunapata mke mwanangu ambaye atanipenda na ataniheshimu. Hao wengine wa fresh.
Sawa. Labda kitu gani ambacho unaweza kuzungumza kwa kumalizia?
Kumalizia jamani, naomba kwa nitaje namba yangu atakayetaka msaada. Namba yangu ni 06 85 88 16 34. 06 85 84 16. Sorry. Namba mara ya tatu nakosea hii. 06 85 88 16 34. Nairudia tena. 06 85 88 16 34. Ukinipigia kwenye hiyo namba, taka tu mambo ya vitu vingine jamani, mnaotaka sijui vitu na nani vingine mshaelewa. Kuna watu wengine wanakupigia wanaongea oh, mambo kibao. Ukitaka msaada kwenda kwa mwalimu wangu mimi nitakusaidia, lakini sasa sitokusaidia mkono mtupu kiukweli, nikwambie tu nitakusaidia, utanipa pesa kidogo mimi nitakupeleka. Utanipa pesa kidogo mimi nitakupeleka, si ndio? Kwa hiyo inshallah nashukuru kwa kunisikiliza ndugu zanguni. Msituchoke wala msimchoke King Po. King Po ni mtu mmoja poa sana. Anafanya vizuri kiukweli. Yeye ndo amenisimamia, naomba nitoe shukrani zako kwako ndugu yangu. Umenisimamia sana mpaka tatizo langu limeisha. Na watu kweli wamefuatilia, wameniombea, kwa sababu bila maombi ya Watanzania
Sio Tanzania peke yake, kuna wengine wako nje.
kabisa. Na wengine wako nje, napata simu nyingi za nje wananiombea sana. Nashukuru sana watu wa nje. Jamani, mtu wa nje yote yule anayejua kabisa bwana mimi nipo karibu sana na Mustafa. Wengine sio wataji, ni wanangu sana. Ni wanangu sana yani. Yaani hao ni wanangu kinyama, siwezi kuwataja. Wanasaidia. Yuko mwanangu mmoja huyu ndo balaa. Huyo mimi ndo simpingi hata kidogo. Huyo mwanangu huyo. Mimi simpingi hata kidogo. Hata kidogo. Ila simtaji. Yeah.
Okay, sawa. Mfuatiliaji wa King Po TV, tumeweza kupata historia ya Mustafa mwanzo mwisho. Sasa hapa kilichobakia ni kuweza kumtafuta mdogo wake siku tuweze kufanya naye mahojiano. Kiukweli inasikitisha sana, mtoto anakuwa katika mazingira ya kunyonya au kunywa maziwa ya mnyama mpaka anafika hatua ya kuwa mtu mzima. Bana, tutapata wasaa kuweza kumtafuta na kuweza kupiga naye story. Lakini hujatuambia kuhusiana na majibu bana, majibu yale. Watu wanataka majibu.
Si majibu ninayo bwana. Si ndugu yangu nimepima. Haya, niwasogezee karibu labda. Hapo. Hapo wanaona hapo.
Ngoja tufanye sasa.
Wanaona hapo.
Kuona kwake hapa ya hapa nadhani hebu rudisha nyuma kidogo.
Hapo. Hapa.
Hapa nasogeza juu.
Hapo.
Ngoja. Ya, wanaona hapo natumaini majibu ameona kabisa kwamba mstari mmoja.
Jamani, jamani, umeona jamani, jamani ningeungua ningekuwa na mstari, ningeungua ndugu yangu, ningekuwa na mistari miwili au mitatu. Huu ni mstari mmoja ndugu yangu, ni muangalieni vizuri.
Mnasema oh Mustafa kahangaika, mimi kiukweli nilikuwa sihangaiki na wanawake yoyote. Yule aliyosema nimetembea naye aje aseme hapa, wewe naye umetembea na mimi. Huyo Lesha ni wenyewe anasema mimi sijatembea naye. Watu wamefunguka, wameniwahi. Ila kiukweli ningefanya.
La, sio pole sana.
Haya fresh, majibu ndo haya jamani, nimeona na hivi, umeona hichi? Majibu. Kamstari ni kamoja akajatoka mistari miwili. Nimetobolewa pale na dogo.
Lakini ile akili ya kutembea na wateja na nini bado ipo.
Yaani sasa hivi huwezi amini ndugu yangu. Da, sijui nikwambieje. Si yani sina hiyo hata hiyo nani tena kwenye akili yangu.
Inabidi tulikemee hilo pepo, yani liondoke kabisa, maana najua sisi vijana bana.
Mungu anisaidie. Sasa hivi nitulize kwanza akili hata miezi kadhaa hivi ndo nitafute mwanamke wa kukaa naye, kwa sababu mdogo wangu bana da. Mimi sipendi tunavyokula magengeni, you know. Napenda mdogo wangu anakula chakula kizuri nini, apikiwe. Kwa hiyo nitatafuta mke nitaoa. Kiukweli kusema sitooa kwa ajili ya Irene.